Mahakama ya Afrika Mashariki kitengo cha rufaa kimepanga kusikiliza maombi ya kufuta kusudio la rufaa dhidi ya serikali ya Tanzania katika kesi ya sheria ya huduma za habari. Maombi hayo ya kufuta kusudio la rufaa ya kesi ya sheria za huduma za habari yamepangwa kusikilizwa Mei 21 mwaka huu. Maombi hayo ambayo yalifunguliwa na Baraza la Habari Tanzania MCT, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania THRDC. Maombi hayo yatasikilizwa kwa njia ya video, yaani video conferencing, mbele ya jopo la majaji wa rufaa ya Mahakama ya Afrika Mashariki ambalo litaongozwa na Rais wa mahakama hiyo Emmanuel Ugirashebuja akisaidiana na Libor Nkurunziza, Aaron Ringera, Geoffrey Kiryabwire na Sauda Mjasiri. Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 28 Machi mwaka 2019 mahakama hiyo ilitoa hukumu na kusema kuwa baadhi ya vifungu vya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 vinakiuka mkataba unaoanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuiamuru serikali kufuta vifungu hivyo. Kwa kutoridhika na uamuzi wa mahakama, serikali ya Tanzania ilitoa taarifa juu ya nia ya kukata rufaa mnamo tarehe 11 Aprili mwaka 2019, lakini mpaka sasa hakuna rufaa iliyokatwa. Kwa mujibu wa kanuni za kuendesha mashauri katika mahakama hiyo, serikali ilitakiwa kukata rufaa ndani ya siku 30 toka tarehe ya kuonyesha kusudio la kukata rufaa.